Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu pamoja na JAYMELODY. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hapa, picha ya Zuchu na picha ya JAYMELODY. Haya yote ameibuka baada tu ya Diamond Platnumz kumshirikisha JAYMELODY pamoja na Mr Blue kwenye nyimbo yake ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Mapozi. Nyimbo hii imepokelewa vizuri sana na mashabiki, inafanya vizuri sana hasa huku YouTube. Sasa baada ya nyimbo hiyo kuendelea kufanya vizuri, Juma Lokole ameamua kuibuka na haya kuhusu JAYMELODY pamoja na Zuchu. Juma yeye alikuja akaposti picha hizo ambazo unazitazama hapo, kisha akaja akaandika moja ya ujumbe safi kabisa ambao unamhusu JAYMELODY pamoja na Zuchu. Alianza kwa kusema kwamba wambea mtanishukuru baadaye, wambea mtanishukuru baadaye, natamani waingie studio hawa watu wawili, kuna kitu nimesikia Mapozi ikanijia, kuna kitu nimesikia kwenye Mapozi ikanijia sauti ya Zuchu. Mwenye sikio la mziki najua atakuwa ameelewa. Akaweka emoji fulani hivi za mziki. Unaambiwa mwenye sikio la mziki nafahamu atakuwa ameelewa nini Juma Lokole anamaanisha. Anakuambia kwamba wawili hawa wakiingia studio, yani JAYMELODY pamoja na Zuchu, kuna jambo kubwa sana ambalo watalifanya. Sasa Juma Lokole amewaomba waingie studio, lakini akamalizia kwa kusema kwamba hebu tupeni raha 2024, yani tupeni raha 2023 2024 hii mtupe raha. Akamtagi official Zuchu, akamtagi JAYMELODY, nikwambia watupe raha mwaka huu. Lakini wadau mbalimbali na wao hawakumwacha Juma Lokole peke yake, wakaja katia maoni yao. Kama huyu hapa alikuwa ni Lomi Johnson akasema kaka Juma habari. Kaka Juma habari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afanye na Nandy ndo itapendeza zaidi. Zuchu ataharibu mfumo na staili yake kama ya taarabu au mnasemaje wadau? Naambiwa mfumo wa Zuchu ni staili ya taarabu, kwa hiyo nyimbo hiyo haitapendeza, ila kwa Nandy itanoga kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unakubali Zuchu like hapa, lakini sema tu bosi wako kafichwa laundi hii, sema tu Diamond Platnumz amefichwa kinoma laundi hii. Lakini kama unakubali ngoma ya J like hapa, lakini Juma katika siku umesema leo, umesema kweli. Juma katika siku ambazo amezungumza ni pamoja na leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kidogo leo posti yako imevutia. Kidogo leo posti yako imevutia. Kaeka emoji za kucheka hapo, ungemweka na Marioo wangeua Zuchu na Marioo zeni JAYMELODY. Akasema angeua kinoma noma. Lakini ndo unatafuta picha wanafananisha nywele. Hapo ukitazama kwenye picha JAYMELODY pamoja na Zuchu wamefananisha bleach zile. Lakini unakuaga na akili nyingi sana wewe, itakuwa bonge la ngoma. Unakuaga na akili nyingi sana. Lakini huyo akaja akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire, akasema matikiti kudondoka, matikiti kudondoka. Lakini huyo akaweka emoji za fire akasema toko umejiunga na Instagram, haujawahi kulike komenti zangu na kunifollow. Lakini huyo akaja akasema kwamba unashindwa tu kusema baba amefichwa trip hii. Akaweka emoji za kucheka kwenye video, najua atawasawazisha. Unaambiwa unashindwa tu kuzungumza ukweli kwamba Diamond Platnumz kwa wakati huu amepigwa chini, ameshindwa vibaya. Vijana wamefanya kazi yao ipasavyo. Kuna Mr Blue kaka mkubwa huyu, lakini JAYMELODY unaambiwa ni moja kati ya watu ambao wamempoteza kinoma Diamond Platnumz kwenye nyimbo hii ya nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Mapozi. Nyimbo ya Mapozi unaambiwa amefichwa kinoma. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.